Ana uwezo gani kuniambia mimi nisiende kwenye media?
Sawa.
Mimi ni maarufu bwana, mimi maarufu bwana, mimi mtu mkubwa bwana.
Basi nashukuru sana mzee, nashukuru sana mzee. Kitu ambaye nakuhusu wewe kwamba unasema Ommy Dimpoz ni mwanao, na watu wengi sana wameweza kujiuliza hii imekuwa kwa vipi mpaka umechelewa sana kuanza kujulikana kama wewe ndio mtoto wa babake Ommy Dimpoz. And of course ni kwamba Fiesta imefika mara nyingi sana huko, lakini Fiesta ndio inaonekana kama imeweza kukutambulisha wewe. Kwa nini kwanza umechelewa kujulikana sana au mwenyewe kujionyesha kwamba wewe ni babake Ommy Dimpoz?
Jibu rahisi tu, kwa sababu Fiesta imekuja Sumbawanga. Wewe distance ya Sumbawanga na Dar es Salaam ni kilomita 1200. Nani anijue sasa kama mimi niko Sumbawanga kilomita 1200 na mbali na Dar es Salaam? Kama Fiesta imekuja basi fursa zinazopatikana na bahati nzuri ndani ya crowd sio hiyo.
Lakini yeah.
Kuna watu wananifahamu mapema sana kama Bonge.
Kabisa.
Kwa hiyo
Lakini namaanisha hii sio mara ya kwanza kwa Fiesta kuja Sumbawanga. Kwa nini imekuwa sasa hivi?
Fiesta ya kwanza mimi pia nimehojiwa, lakini haikuwa live katika mpango kujulikana kwenye TV au vipi. Lakini walipoambiwa ni baba yake walikuja kuthibitisha. Wamekuwa wakiniuliza maswali mengi kuhusu yeye, mimi kwamba naitwa nani, yeye anaitwa nani, nawaeleza.
Yeah. Yeah.
Kwani yeye akiitwa
Kwa ufupi zaidi, watu wengi wanajua kwamba Ommy Dimpoz kazaliwa Kigoma, wanajua kwamba ni mtu wa Kigoma, lakini baba yake Ommy Dimpoz tunamuona hapa Sumbawanga. Iko vipi mzee?
Kujua watu si sahihi sana kujua watu zaidi ya live ya mtu muhusika. Kwa mfano yeye hajazaliwa Kigoma. Yeye mimi ni mtu wa Kigoma. Kwetu ni Mwanga. Yeye amezaliwa Dar es Salaam, Sinza. Umeona bwana, kakulia Ilala afu karudi Sinza.
Okay.
Sasa mtu anapozungumza kwa kujua kwamba huyo hapa, nimekuwa nikiulizwa sana na media mbalimbali, anaitwa nani? Nawaeleza. Hili jina lake kamili ni Omari Faraji Nyembo. Sasa Ommy ni kifupi cha Omari.
Okay.
Mimi ndio Faraji Nyembo.
Faraji Nyembo, wewe ndo mzee Nyembo mwenyewe.
Ndio mzee Nyembo.
Mara ya mwisho kabisa umeweza kuongea na Ommy Dimpoz, yani kama mtoto, umekutana naye mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka gani mzee?
2008.
2008. Sasa ni kitu gani ambacho kilisababisha hapa mkeza kuto kuwa pamoja kwa kipindi hiki mpaka leo hii Ommy Dimpoz yupo huko huko huko?
Kama nilivyokwisha kutangulia kwamba umbali wa mahala alipo yeye na mimi kuna tofauti. Mimi ni dereva wa magari. Magari makubwa, ma heavy duty truck haya magari. Kwa hiyo ninaposafiri nikifika Dar es Salaam lazima nimtafute. Nimekwenda Dar es Salaam kuchukua magari makubwa mapya. Ikabidi nimpigie simu, tukafahamiana niko wapi. Akaja kutoka shuleni, ndio anamalizia sekondari, anamalizia sekondari Mbezi Secondary School.
Okay.
Tukaonana na akaniambia kwamba yeye anategemea akimaliza shule atakuwa mwanamuziki.
Atakuwa mwanamuziki. Leo ulimsupport kabisa.
Mimi nilimwambia hivi, sikupendelea kwa sababu na mtoto mwingine vile vile ameacha kusoma shule, anataka kazi ya magari.
Ndio.
Namwambia hakuna kama elimu.
Kabisa.
Kwani msisome tu mkaendelea mkapata nafasi za juu?
Okay.
Hasa mimi bwana damu ya muziki. Na ni muziki sijaanza leo. Nimeanza muda mrefu, nilikuwa kwa TID na leo nataka nijitegemee.
Sawa. Sawa.
Basi nikamwambia basi mimi nakutakia heri. Na ndipo alipoanza mambo ya muziki na muziki wake wa kwanza, wimbo wake wa kwanza anapanda jukwaani na Inai.
Kwa hiyo mawasiliano yenu yako vipi sasa hivi kwa sasa?
Mawasiliano ni kwamba yeye anapotaka kunipigia mimi, anapotaka kunipigia yeye mimi. Mimi siwezi kumpata kwenye simu. Mimi na simu ya button, sio simu ya
Okay. Kwa hiyo kiufupi mnawasiliana, mnaendelea kuwasiliana vizuri.
tunawasiliana sana tu, sana.
Kwa watu ambao wanaongea, wanafujisha taarifa za uongo kwamba bwana mwasiliani, ni kitu ambacho hakipo kabisa.
Ndio nachokwambia, huwezi kuwazuia dunia hii. Yaani huwezi kuzuia watu wasiongee wanayotaka.
Lakini mzee Ommy Dimpoz mwenyewe aliweza kusema kwamba ni muda mrefu sana hamjaweza kuongea. Iko vipi?
Sasa 2008 mpaka leo ni miaka mingapi?
Okay.
Hata hivyo kwa mfano sio kama nakwambia watu hawezi kuzuia kuongea. Mpaka sasa hivi wanasema, wa hivi wanasema mimi nimewatafuteni waandishi wa habari. Sasa mimi nimewatafuteni nyinyi mmenitafuta. Mnatakiwa myaseme majibu myajibu nyie. Maana inaonekana kama mimi hata yeye hapendi kwamba waandishi, nadhani wewe unaona yani lebo ya Rockstar hawataki kuhojiwa.
Kabisa.
Lakini siwezi kuzuia kuhojiwa. Kwa hiyo mimi namsafisha, pia mimi najulikana kuliko yeye anavyojulikana, yeye anavyofikiria yeye anajulikana.
Okay. Sawa.
Lakini kwa sababu ni media hivi mnanitafuta, mimi nimekuwa kwenye siasa. Nimekuwa katibu mwenezi wa CCM wilaya Sumbawanga mjini. Mikutano mingi nimekwenda na kuja kujua. Kina Kikwete wanakuja kutafuta kura kutoka kwangu. Katibu mwenezi yuko wapi? Tunapiga picha. Radio zinaona. Sasa mtu anapokataa kwamba kusema kwamba mimi labda natafuta media, mimi sitafuti media, mimi natafutwa.
Kwa hiyo mzee, unawaambia nini watu ambao wanaendelea kuvujisha taarifa za uongo kwamba
Wao waendelee kuvujisha kwa sababu sikia nikwambie. Binadamu ana maneno yake na hakuna anacholipwa au anaona vipi. Atachokiona anaanza kuzungumza hivyo. Wanazungumza watu mengi. Kuna watu wanasema kwamba hata hizi bajaji kwamba ameleta yeye. Sasa mimi nilikuwa nataka kuambia ameleta bajaji hizi. Hii bajaji imechukua mwaka juzi mwezi wa 8.
Nimechukua CRDB, mkopo wa CRDB.
Yeah.
Bajaji nyingine nilikuwa nayo, nimeuza mashine zangu za kusaga, nimehamishia shughuli hizi kwenye bajaji. Sasa watu wanasema mengi tu.
Lakini mzee Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye yuko juu. Unajua hapa juzi juzi alikuwa England pale kwa Old Trafford, Manchester United, ameweza kupiga picha na kina Cristiano Ronaldo, lakini pia ameonekana na watu wengi sana maarufu ambao ni vigumu sana kwa masuperstar wa Bongo kuweza kukutana nao. Sasa mzee wangu Ommy Dimpoz yuko vile, afu bado kama unaendesha bajaji na umri wako sasa hivi natakiwa kidogo ukae uweze kurelax.
Labda nikueleze tu kwamba hivi vitu vinakuwa na nyota. Labda nyota yangu mimi au jina lile Nyembo ndio linavyomkuza pale. Abadilisha jina, aka jina lake, lakini nakwambia hivi, yeye ni superstar kwa mambo ya muziki. Muziki unapendwa dunia nzima. Ni kama mpira vile. Watoto wa kimaskini unaweza kusikia wanacheza mpira wanajulikana dunia nzima. Sasa yeye kwa kuwa kujulikana kwamba amekwenda Uingereza, amekwenda ameonana kina Cristiano Ronaldo, amepiga picha sijui na nani. Hata mimi nilikokwenda yeye pengine labda hajaenda. Na mimi nimekwenda Kongo, nimekwenda Rwanda, nimekwenda Zimbabwe. Bwana, sasa basi labda hiyo labda ni nyota yake inawaka kwa kuwa hivyo. Na mimi namwombea aende zaidi ya hiyo.
Lakini la kumalizia mzee, wewe na Ommy mna mawasiliano mazuri kabisa.
Mimi na yeye hatuna shida, hatuna shida.
Na watu waache kuwatofautisha.
Nakwambia mimi ni tofauti na wazee wengine. Mimi ni tofauti na wazee wengine. Kama wanakataa watoto wao wanalumbana, hapana. Mimi na yeye tuko sawa sawa. Na mambo yangu mimi na yeye tutamaliza yeye. Yeye anitafute mimi. Kama anaona kuna tofauti aje aeleze hapa kama ana shida zake. Sababu anaanza kuona kero zake.
Okay.
Anione mimi nimueleze kuna vitu ambavyo havijui. Na mimi siwezi kuvizungumzia. Hakuna atakayejua mambo yale ya mimi na yeye. Hata kwa sababu wazazi tuko wawili. Kuna mama yake na baba yake. Mama ameondoka. Atajua nani, ataambiwa nani. Hawa wengine ni kama maana yake inakuwa ni kama vile mimi, maana kuna original na duplicate. Sasa mimi ni original. Aniambie mimi, aniulize maswali mengi, aniulize vitu vingi tu, nitamwambia.
Sasa. Basi shukrani sana mzee kwa muda wako.
Ndio.
Bwana, la mwisho la kumalizia unaweza kumwambia Ommy Dimpoz hapo, anaweza kaa anakutazama sasa hivi. Una nini la kumwambia?
Mimi nasema hivi, siwezi kuomba radhi kwake yeye kwamba kuna kitu nilichokosea. Sina hata kimoja nilichokosea.
Ndio.
Mimi kama tuna matatizo yetu, ni familia yangu, ni mtoto wangu na watoto wangu, na sio yeye tu. Mimi na watoto wangu na watoto 17 hivi ninavyokuambia.
Sasa.
Sasa watoto hawa unasikia bahati mbaya mmoja wa kwanza Mungu amemuita amekwenda. Sasa wakiwa na shida matatizo na mimi, waje kwangu mimi tuyamalize mimi, sio mtu mwingine. Bana. Hata kama kuna kwa mfano labda kuna familia, kuna mama zake wadogo, kuna baba zake, au tuna mama zake wadogo, kuna wadogo zangu mimi.
Ndio.
Unaona kuna bibi zake. Hawa hawawezi kumaliza matatizo ya mtoto. Mtoto na baba ndio anaweza kumaliza matatizo.
Sawa sawa. Basi
Kwa hiyo kama yeye ana dukuduku, ana swala lolote aje. Akiona kwamba hawezi kuja kuongea na mimi dukuduku, basi dukuduku yake tabaki ile, maana hajui. Hajui.
Okay.
Mimi nataka nikwambie, mimi ni dereva wa magari makubwa. Na madereva wenzangu na matariboi wangu ambao wengine wamestaafu sasa hivi walikuwa na madereva Dar es Salaam.
Ndio.
Waliposikia hizo habari kwamba eti huyu mimi nimemkataa yeye, wanashangaa. Mimi natoka Sumbawanga, mimi ni dereva wa Rukwa Retco. Nimefanya kazi Prime Fuel, magari makubwa, watu binafsi. Nafika Dar es Salaam akiwa mdogo, watoto wadogo wanajua kwa magari. Anakimbia kwenye gari na kuwa naye mpaka siku za shughuli zangu, namrudisha kwao, analia, anataka kuja Sumbawanga. Sasa mimi anapozungumzia yeye kwamba labda hatakiwi, watu wanashangaa sana. Ndugu zangu wote Dar es Salaam wanamjua.
Okay.
Sasa mimi huona nashindwa kuelewa hiyo. Ndio nakwambia kero yoyote, tatizo lolote, mimi na yule bwana tunataka tumalize mimi na yeye.
Basi okay.
Na ndio maana nakwambia kama mimi na hitilafu, yeye amezungumzia hitilafu.
Private.
Ana kero zake. Mimi sijazungumzia kero yangu kwake. Siwezi kuzungumza mimi kero yangu kwa mtu mwingine yoyote zaidi mimi na yeye.
Sawa sawa. Basi shukrani sana mzee kwa muda wako.
Ndio bwana.
Naona chuma yo pose kwa pose.
Mimi bwana nawakaribisha Sumbawanga na media zote, sio media ya Clouds tu. Media yoyote iwe labda TBC, iwe Star, iwe East Africa Television. Wala mtu hawezi kuniambia tu usiende kwenye media fulani. Ana uwezo gani kuniambia mimi nisiende kwenye media?
Sawa sawa. Sawa.
Mimi ni maarufu bwana.
Basi nashukuru sana mzee, nashukuru sana.
Mimi maarufu bwana.